Potifa,
Igucisha mu nzu kwa Potifa, Imana ikwambika umwambaro w'ubuja, agucisha
atakuvalisha vazi la utumwa, atakupitisha kwenye darasa la kukufundisha unyenyekevu.
ishuri ryo kukwigisha guca bugufi.
Ni kweli Mungu amesema na wewe, ni kweli Mungu amekuahidi makubwa mbele,
Ibyo Imana yavuganye nawe, ibyo Imana yagusezeranye ibikomeye,
lakini kabla hujawa kile kitu ambacho Bwana amesema,
ariko imbere yo kubaka Imana yavuze, ni ngombwa wambara umwambaro w'ubuja.
lazima utavaa vazi la utumwa kwanza. Lazima atakupitisha kwenye shule ya unyenyekevu.
Ni ngombwa igucishe mu mashuri yo guca bugufi.
Lazima atashughulika na tabia yako kwanza kabla hajakupa nafasi ya kuwa kile kitu ambacho anataka uwe.
Ni ngombwa ibanze yiteho ingeso yawe imbere yo kwiguha akaryo ko kuba kirya kintu yuko Imana ishaka kuba.
Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi chako cha kukaa utumwani,
Uriko uraca mu bihe byawe byo kuba mu buja,
unapopita kwenye kipindi chako cha kutumikia wengine,
uriko uraca mu bihe byawe byo gukorera abandi,
unapopita kwenye kipindi chako cha kuvalishwa vazi la utumwa,
uriko uraca mu bihe byawe byo kwambika umwambaro w'ubuja, ntucike intege,
usikate tamaa, kwa sababu unafundishwa unyenyekevu,
kuko uba uriko urigishwa guca bugufi,
unafundishwa kunyenyekea,
wigishwa guca bugufi,
unafundishwa kushuka.
wigishwa guca bugufi.
Vazi la unyenyekevu ni vazi ambalo kila mtu
Umwambaro wo guca bugufi ni umwambaro w'umuntu wese
ambaye Bwana atamuinua atamvalisha.
Imana izozamura ukwiye kwambara.
Vazi la utumwa ni vazi ambalo kila mtu ambaye atainuliwa na Bwana lazima apite kwenye hiyo season, lazima avalishwe vazi la utumwa, kwa sababu kabla Mungu hajakuvalisha taji,
Umwambaro w'ubuja ni umwambaro umuntu wese azozamurwa ni ngombwa ace muri ico gihe, ni ngombwa yambike umwambaro w'ubuja. Imbere y'uko Imana ikwambika igitsibo,
atashughulika na tabia yako kwanza.
ikitaho ingeso yawe, imanza igakuraho ubwibone bwose, ikuraho ubwishime bwose,
Atang'oa kiburi chote, atang'oa majivuno yote, atang'oa kujiinua kote.
ikuraho kwishyira hejuru kose, hama ikuraho guta ubwibone,
Na anang'oaje kiburi? Anakuweka chini ya Potifa, anakuvua vazi la rangi nyingi, anakuvalisha vazi la utumwa.
ushyira munsi ikakwambura umwambaro w'amabara menshi, ikakwambika umwambaro w'ubuja.
So it is just a seasonal experience where God is building your character.
Rero ni igihe cy'ibihe yuko Imana iba iriko irategura amato yawe.
Kwa hiyo wale ambao Bwana amekusemesha utakuwa na kampuni yako,
Rero barya abantu bavuze ati bazogira amabanga yabo, bivuze ngo bazogira ibyo bakora,
Bwana amekusemesha utakuwa na huduma yako, lakini sasa hivi umejikuta uko chini ya watu, umejikuta unatumikia watu.
umwanya ukisanga uri munsi y'abantu, wisanga ukorera abandi,
Ni kama lile vazi la rangi nyingi halionekani,
nka wa mwambaro w'amabara menshi,
ni kama vipawa na karama ulizonazo hazionekani,
na za ngabire zitaboneka ufise,
ni kama zile capacities na abilities hazionekani.
ni nka bwa bushobozi ufise butaboneka.
Nataka nikwambie, it is just seasonal.
Ndashaka kubwira ngo n'ibihe
Bwana anatengeneza tabia yako, Bwana anachonga character yako, Bwana anang'oa kiburi na majivuno,
Imana iriko irategura ingeso yawe, Imana iriko irategura ingeso yawe, Imana iriko irakuraho ubwibone n'ubwishime.
kwa sababu kabla ya kuvalishwa taji, kabla ya kuvalishwa mavazi ya kifalme, lazima uvae vazi la utumwa kwanza.
Imbere ko wambikwa igitsibo, mbere ko wambikwa umwambaro w'ubwami, ngombwa ubanze wambare uw'ubuja.
Kabla watu hawajakutumikia, lazima wewe utumikie kwanza, ili watu watakapokuja kukutumikia ujue jinsi ya kuwatreat vizuri, usiwaonee, kwa sababu na wewe umewahi kuwa mtumwa, so you understand how it feels.
Mbere ko abantu baza kugukorera, ngombwa ubanze ubakorere. Nibaza kugukorera, umenye ingene uzobafata, ntubabonere, kuko warigeze kuhaca, uratahura ingene bavyumva,
You understand the pain of being a servant.
uratahura uwo mubabaro wo gukorera abandi,
You understand the pain of working under people.
uratahura umubabaro wo gukorera munsi y'abantu.
Kwa hiyo kabla Mungu hajakuinua,
Rero imbere yuko Imana ikuzamura, urabanza wambika umwambaro w'ubuja.
utavalishwa vazi la utumwa. Na kipindi cha kuvalishwa vazi la utumwa
Kandi ico gihe cyo kwambika umwambaro w'ubuja
ni kipindi ambacho Mungu anakufundisha unyenyekevu.
ni igihe Imana ikwigisha guca bugufi,
Mbingu zinachonga tabia yako, mbingu zinachonga karakta yako.
ijuru rikanagura ingeso, ijuru rigategura ingeso yawe.
Na kama hauko tayari kukaa chini ya watu,
Nimba utiteguye kwicara munsi y'abantu,
kama hauko tayari kuvaa vazi la utumwa,
utiteguye kwambara umwambaro w'ubuja,
there is no way utavaa vazi la kifalme.
nta nzira y'uko wokwambara umwambaro w'ubuja.
Lazima uchunge kondoo machakani kama Daudi kwanza,
Ngombwa ubanze uragira intama nka Dawidi
kabla hujaweza kuchunga watu wa Mungu katika taifa zima.
kugira ngo ubashe gutegura ihanga ry'Imana mu
Sema amina kama umenielewa.
Amina niba wanahuye.
Kwa hiyo vazi la utumwa ni vazi namba 2 ambalo tunaliona kwenye maisha ya Yusufu, na tunaona ni vazi ambalo lilikuwa linawakilisha season ama kipindi ambacho Mungu anatupitisha ili kutufundisha unyenyekevu.
Rero umwambaro w'ubuja ni umwambaro wa kabiri tubona mu buzima bwa Yosefu, kandi tukabona ko ari umwambaro byagaragaza igihe Imana yaducisha, Imana iducishamo kugira ngo itwigishe guca bugufi.
Watu wa Mungu mnaonisikiliza, utakapokuwa unapita kwenye hilo darasa, hakikisha unafaulu huo mtihani.
Bantu b'Imana munyumva, niwaca muri iryo shuri, wemangishe yuko watoye ico kibazo, mangishe yuko wagitoye ico kibazo,
Hakikisha unashinda huo mtihani. Kwa sababu kipindi cha kuvaa vazi la utumwa
kuko igihe cyo kwambika umwambaro w'ubuja
ni shule ya kipindi fulani.
ni ishuri ry'ibihe runaka.
Mungu anakutengenezea unyenyekevu.
Imana ibiriko iragutegurira guca bugufi,
Na usipoweza kuvuka hapo, hauwezi kwenda kwenye eneo lingine.
kandi nutasimba ntuzoja mu zindi nzego, ntuzoja mu zindi nzego.
Hauwezi kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Biblia ikasema mahali pengine, usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine,
Niyo mpamvu birivuga ngo nutaba umwizigirwa mu butunzi bw'uwo
ni nani atakayekuamini kukupa mali yako mwenyewe?
kwizera ngo aguhe ibyiwe.
Na mahali pengine Biblia ikasema, usipokuwa mwaminifu kwa madogo, hauwezi ukaaminiwa kwa makubwa.
Ahandi hantu biravuga ngo nutaba umwizigirwa mu biki, ushobora kwizigirwa mu bintu byinshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ngeukie jirani yako mwambie vazi la utumwa
Hindukira mugenzi wawe ngo umwambaro w'ubuja
kila mtu atalivaa.
umuntu wese azowambara.
Ni kipindi cha kufundishwa unyenyekevu.
Igihe cyo kwigishwa guca bugufi,
Ni kipindi cha kufundishwa kutokuwa na kiburi, kutokuwa na majivuno.
ni igihe cyo kwigishwa kutagira ubwibone n'ubwirata.
Kabla hujafika mahali pako pa ukuu,
Mbere yo gushika ahantu hawe hose, ngombwa wambara umwambaro w'ubuja.
lazima utavaa vazi la utumwa. Vazi la tatu ambalo tunaona Yusufu alivaa ni vazi la mfungwa.
Umwambaro ugira gatatu tubona Yosefu yambaye, umwambaro wo mu ibohero, umwambaro wo mu ibohero.
Vazi la mfungwa. Tunaona Yusufu anaingizwa gerezani
Turabona Yosefu aja mu ibohero,
na anavalishwa vazi la kifungwa.
yambikwa umwambaro wo hirya.
Unaweza ukaona kwenye kile kitabu cha Mwanzo
Urashobora kubona mu gitabo cy'Itanguriro
sura ya 41 na mstari ule wa 14.
igice cyaho cya 40 umurongo wa 14, biravuga ngo
Tunaona Biblia inasema, ndipo Farao akatuma watu kumuita Yusufu,
niyo Farawo ararungika abantu guhamagara Yosefu, aroga,
akaoga, akavua nguo zake za gerezani.
yambura imyambaro yo mu ibohero.
Manake alipoingia gerezani alivalishwa vazi, vazi la ufungwa.
Kugira ngo yinjiye mu ibohero hari umwambaro bamwambitse, umwambaro wo mu ibohero.
Hili ni vazi ambalo linawakilisha kipindi ambacho unapita kwenye aibu, unapita kwenye uchafu.
Uwo ni umwambaro ugaragaza igihe uca uca mu bucafu.
Kwa sababu Biblia inasema mfalme alipomwita Yusufu,
Kuko biravuga ngo umwami ahamagaye Yosefu
kabla ya kwenda kwa mfalme,
imbere y'uko aja ibwami,
Biblia inasema alivua mavazi, na sio tu kuvua mavazi, Yusufu alioga.
biravuga ngo yambuye imyambaro. Si ukwambura imyambaro, ariko yaroze,
Manake yale mavazi yalikuwa yanawakilisha uchafu, yalikuwa yanawakilisha aibu, yalikuwa yanawakilisha kukataliwa, yalikuwa yanawakilisha dhambi.
kugira ngo ijya myambaro yagaragaza ubucafu, yagaragaza ibimwaro, yagaragaza ukwanga, yagaragaza ibyaha.
Na ndio maana Biblia inasema Yusufu kabla ya kuingia kwenye nafasi ya waziri mkuu ilibidi aoge, ilibidi ajitakase, ilibidi avue mavazi ya ufungwa.
Birivuga ngo Yosefu yinjira ahantu ho kuba umucamanza ukomeye, ni ngombwa yuko yoga, yuko yiyeza, imyambaro y'ubucafu.
Kuna watu mko hapa mmevaa mavazi ya ufungwa, shetani amewafunga kwenye dhambi, shetani amewafunga kwenye uzinzi, shetani amewafunga kwenye umalaya, na mko kwenye magereza.
Abantu bari ngaha bambaye imyambaro mw'ihe, Shetani yarababoshe mw'ibyaha, Shetani yarababoshe mu busambanyi, yarababoshe mu bumaraya, kandi mukaba muri mu ibohero.
Nimekuja kutangaza jioni ya leo, unavua hayo mavazi, hayo mavazi ya ufungwa unavua kwa jina la Yesu.
Kwamamaza uyu mugoroba, iyo myambaro ugiye kuyambura, ayo myambaro y'imibohero urayambuye mu izina rya Yesu.
Hauwezi ukaingia kwenye kiti chako cha waziri mkuu ukiwa na mavazi ya kifungwa.
Ushobora kwinjira mu ntebe yawe kuba umucamanza akomeye ufise imyambaro yo mw'ibohero.
Hauwezi ukaingia kwenye ile hatima kubwa ambayo Mungu amekuandalia ukiwa bado mfungwa.
Ushobora kwinjira muri icyo kintu gikomeye Imana yaguteguriye kiboshwe,
Lazima uvue hayo mavazi, mavazi ya umalaya, mavazi ya utapeli, mavazi ya masengenyo, lazima uyavue.
ngombwa ubanze wambure iyo myambaro y'ubusambanyi, myambaro yo kubesha, imyambaro yo kuvuga gusa, ni ngombwa uyambure.
Huwezi kuingia nayo ikulu.
Ushobora kwinjira n'ibwami.
Vazi la ufungwa linawakilisha maisha ya watu ambao bado wako kwenye utumwa wa dhambi, bado wako kwenye utumwa wa shetani.
Imyambaro yo mw'ibohero igaragaza ubuzima bw'abantu bari mu buja bw'ibyaha, bari mu buja bwa Satani.
Haleluya!
Haleluya!
Sasa huwezi ukaingia kwenye ile hatima kubwa
Rero ntushobora kuja muri icyo kintu
Ambayo Mungu amekuandalia
Imana iba yaraguteguriye
ukiwa bado kwenye ufungwa,
ukiboshwe,
ukiwa bado kwenye mavazi ya ufungwa, ukiwa bado kwenye utumwa wa dhambi.
wambaye imyambaro yo mw'ibohero, ukiri mu buja bw'ibyaha.
Na ndio maana sasa ili uweze kuingia kwenye ile hatima kubwa,
Ni nayo mpamvu rero kugira ngo ushike mu rwego rwo hejuru ni ngombwa ukizwe, ni ngombwa ukizwe,
lazima uokoke. Lazima uokoke. Lazima uvue vazi la magereza.
ni ngombwa wambure umwambaro mw'ibohero, ni ngombwa wambure umwambaro wo mw'ibohero, ni ngombwa woge, ni ngombwa wiyeze.
Lazima uvue vazi la ufungwa. Lazima uoge. Lazima ujitakase. Biblia inasema Yusufu alioga, alijitakasa.
Bivuga ngo Yosefu yaroze, yariyejeje.
Huwezi ukaingia kwenye ile hatima kubwa, huwezi ukaifikia ile ahadi ambayo Mungu amekupa
Ushobora kwinjira muri urwo rwego, ushobora gushika isezerano Imana yaguhaye
bila kuingia kwenye utakaso, bila kusafishwa na damu ya Yesu.
utariyeza, utarezezwa n'amaraso ya Yesu.
Na kabla Mungu hajakuingiza kwenye kiti chako cha ufalme, kabla Mungu hajakuingiza kwenye ile hatima kubwa aliyokuandalia,
Mbere yuko Imana ikwicarika ku ntebe y'ubwami, mbere yuko Imana igushira muri ya sezerano ikomeye Imana
atahakikisha umevua kitu kwanza.
yiyemangisha wambuye.
Lazima uvue maumivu, lazima uvue kutokusamehe, lazima uvue, lazima uoge, lazima ujitakase ili uwe tayari sasa kuvalishwa lile vazi la ufalme na lile vazi la uwaziri mkuu ambalo umeandaliwa.
Ni ngombwa wambure, wambure ukutababarira, ambura woge, ni ngombwa wiyeze kugira ngo witegure kwambika umwambaro w'ubwami, kandi uwo mwambaro wo ku mucamanza akomeye wateguriwe.
Huwezi kuvalishwa vazi la ukuu
Ushobora kwambika umwambaro w'abantu bakomeye wambaye umwambaro wo mw'ibohero.
ukiwa bado umevaa vazi la gereza. Huwezi kuvalishwa vazi la ukuu ukiwa bado chini ya utumwa wa shetani.
Ushobora kwambika umwambaro ukiri munsi y'ubuja bwa Satani.
Huwezi kuvalishwa vazi la ukuu ukiwa bado hujaoga na kutakaswa kwa damu ya mwana kondoo.
Ushobora kwambika umwambaro ukomeye utaroga ngo wiyeze.
Haleluya, haleluya.
Amen, amina.
Na vazi la nne ambalo tunaona Yusufu alivalishwa ni kanzu ya utukufu, lile vazi la kifalme ambalo alivalishwa ili aweze kuwa waziri mkuu.
Umwambaro ugira kane ubona Yosefu yambitswe ni umwambaro w'icubahiro. Uwo mwambaro w'ibwami yambitswe kugira ngo abe umucamanza akomeye.
Hili ni vazi la baraka.
Ni umwambaro w'umugisha.
Hichi ni kipindi cha nne ambacho kila mwamini lazima atapita.
Iki ni igihe cy'uko uwizeye wese azocamo.
Hautakaa kwenye utumwa milele.
Uzokwicara mu buja,
Hautakaa chini ya Farao milele.
uzokwicara munsi ya Farawo ibihe byose, uzoguma mu bubohero ibihe byose.
Hautakaa gerezani milele. Wakati wako wa kuingia ikulu unakuja.
Igihe cyawe cyo kuja ibwami kirageze,
Wakati wako wa kuvaa vazi jipya unakuja.
igihe cyawe cyo kwambara umwambaro mushasha kirageze.
Inawezekana walikuvalisha vazi la rangi nyingi.
Ushobora kuba bakwambika umwambaro w'amabara menshi,
Inawezekana walikunyang'anya vazi la rangi nyingi.
bakwambuye umwambaro w'amabara menshi,
Na pengine ulilia kwa sababu wamekunyang'anya.
kumbure warize kubera bawukwatse, wibaza ko ubugingo bwawe bwagarukiye
Ukafikiri maisha yako yameishia hapo. Na hapo katikati shetani akakuvalisha vazi la utumwa.
rero aho shetani akwambika umwambaro w'ubuja, ariko ntiyarushe,
Lakini hakuchoka, akakuvalisha vazi la ufungwa.
akwambika n'umwambaro wo mu bubohero.
Lakini nimekuja kutangaza ya kwamba it is not over until God says it is over.
Ariko naje kwamamaza yuko bidarangiye aho. Imana ntiravuga yuko byarangiye.
Shetani anaweza kufanya chochote,
Shetani arashobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose,
lakini bado Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo
ariko Imana niyo
atatokeza na kukuvalisha vazi jipya.
iseruka ikwambika umwambaro mushasha,
Yusufu alipewa vazi la rangi nyingi mwanzoni,
nawe umwambaro w'amabara menshi,
lakini hapo katikati shetani akamvuruga
ariko hagati Satani aramuvuruga,
na akapita kwenye vipindi vya utumwa, akapita kwenye vipindi vya gereza, akabadilishiwa mavazi, akavalishwa vazi la utumwa, akavalishwa vazi la ufungwa.
amucisha mu gihe cy'ubuja, aca mu gihe cyo mw'ibohero, ahinduka umwambaro, yambika umwambaro w'ubuja, yambika umwambaro wo mw'ibohero.
Lakini siku isiyo na jina, siku isiyo na jina, siku ambayo hakuwa anaitarajia, Bwana alitokeza na wito ukatumwa kwenye ile gereza alilokuwepo, na akabadilishiwa vazi, akavalishwa vazi la utukufu.
Ariko umunsi utagira izina, umunsi utagira izina, atari yiteze, Imana yaraserutse maze arahamagara kuri muri bya bohero yarimo, ahinduka umwambaro, yambika umwambaro w'ubwiza,
Ninatangaza kwa jina la Yesu, inawezekana umelia kwa muda mrefu, inawezekana wamekucheka kwa muda mrefu,
amamaza mu izina rya ko warize ku mwanya, baragutwenza umwanya ukomeye,
kwa sababu ulikuwa umevaa vazi la utumwa
kuko wari wambaye umwambaro w'ubuja kandi wari wambaye umwambaro w'umwambaro,
na ulikuwa umevaa vazi la ufungwa, lakini mbiu ya mgambo imelia.
ariko ijuru riravuze
Nimekuja kuleta tangazo kutoka kwa mfalme.
kwamamaza
Ni wakati wako wa kuvalishwa vazi jipya.
igihe cyawe cyo kwambika umwambaro,
Ni wakati wako wa kubadilishiwa mavazi.
cyawe cyo guhindurwa,
Ni wakati wako wa kuingia majira mapya.
cyawe cyo kwinjira ibihe bishya,
Ni wakati wako wa kuingia mahali pako.
cyo kwinjira ahantu hawe,
Ni wakati wako wa kutoka.
igihe cyawe cyo gusohoka.
Hebu simama pale ulipo na utembee tembee useme, Ninatoka kwenye ufungwa, ninatoka kwenye utumwa.
Ndagusabye uhaguruka aho uri, ugendagende, Kugira ngo ndavuye mu buja
Leo ninabadilishiwa vazi, leo ninabadilishiwa vazi, leo ninabadilishiwa vazi.
sindahindura uyu munsi, ndahindura uyu munsi, ndahindura umwambaro.
Ni wakati wangu wa kutoka, ni wakati wangu wa kuvuka, ni wakati wangu wa kubadilishiwa.
N'umwanya wawe igihe cyawe cyo
Shaka pakataba remokoshanda rekatabaya.
papa shata katosha
Hebu omba ukisema, ninatoka, ninatoka kwenye ufungwa, kwenye utumwa, ninatoka, ninatoka.
senga sohote wibohera muyayere sote
Tembea, tembea, sema ninatoka.
kuvuga
Shaka daba.
Rekatoshatayaba, rikatoshayama, rebashatayaba, rikotayaba, riakota, rabababosha, rikatoshatayaba, rikatoshayaba, rikatosiyabashaya, rekotakapa, rebabababosaya, rikarabashata, rikatosiyabashaya, turasohote, turasohotse mu buca.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Senga bandanya
Sema ninatoka kwa jina la Yesu.
asohotse mu izina
Ninatoka kwenye utumwa kwa jina la Yesu.
buca mu izina
Ninatoka kwenye ufungwa kwa jina la Yesu.
buca mu izina rya Yesu.
Sitakaa kwenye utumwa milele.
Sinzoguma mu buce
Sitakaa kwenye ufungwa milele.
mu buce ibihe byose
Ninatoka kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu.
Majira yangu yanabadilika.
Byanje birahinduka.
Historia yangu inabadilika. Remokoshanda yakabarata remokoshaya yakatabaya rekotorobo remoshada rebabababa rekotoria remoriamanda rekotiabaya. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Zamura amaboko yawe hejuru.
Sante Bwana Yesu.
Urakoze Mwami.
Sijui uko kwenye kipindi kipi.
Sinzi uri mu cyaha.
Nimekwambia mavazi ya Yusufu yanawakilisha vipindi vinne, yanawakilisha phase nne ambayo kila atakayeinuliwa na Bwana atapita.
Umwambaro wa Yosefu bigaragaza ibihe bine, bigaragaza ibihe bine uzozamurwa n'umwami azoca.
Inawezekana uko kwenye kipindi cha kuvalishwa vazi la utumwa, kipindi ambacho Mungu anakufundisha unyenyekevu.
Bishoboka ko uri mu bihe cyo kwambika umwambaro w'ubu Imana ikwigisha guca bugufi.
Inawezekana uko kwenye kipindi cha kuvaa vazi la gereza, kipindi cha aibu na uchafu.
Ko uri mu bihe cyo kwambara umwambaro mw'ibohero, igihe cy'ibimwaro.
Inawezekana uko kwenye kipindi cha kuvalishwa vazi la rangi nyingi.
Ushobora ko uri mu bihe cyo kwambika umwambaro w'amabara menshi,
Uko kwenye kipindi cha Bwana kukutembeza katika ahadi alizokuandalia,
uri mu bihe y'uko Imana ikutwara mu bintu yagutegera, ukaba wangwa n'abantu bose, ugashavurirwa n'abantu,
na unachukiwa na kila mtu, unakasirikiwa na kila mtu, unaonewa wivu na kila mtu.
ukagirirwa ishyari n'abantu bose.
Nimekuja kukuambia usiku wa leo,
Uyu munsi naje kukubwira,
usiogope mwana wa Mungu.
ntutinye mwana w'Imana.
Ukisoma kitabu cha Biblia utaona neno usiogope limetajwa mara 365,
Soma muri Bibiliya uzobona ijambo ntutinye byanditswe 365,
na mwaka kwa kawaida una siku 365.
kandi umwaka ufise iminsi 360.
Kwa hiyo kama neno usiogope limetajwa mara 365
Ngo nimwe iryo jambo ntutinye byaravuzwe izo nshuro zose,
na mwaka una siku 365, maana yake ni kwamba kila siku ya mwaka Mungu anakuambia usiogope.
n'umwaka ukaba ufise iminsi 300, ngo buri munsi w'umwaka kugira ngo ntutinye, kugira ngo ntutinye.
Mungu anakuambia usiogope. Haijalishi uko kwenye kipindi gani, haijalishi sasa hivi umevalishwa vazi gani, lakini nimekuja kukuambia usiogope.
Ntacyo bitwaye igihe urimo, ntacyo bitwaye ko wahinduwe umwambaro, ariko naje kukubwira ntutinye.
Liko vazi la utukufu kwa ajili yako, liko vazi la heshima kwa ajili yako.
Ubwiza ku bwawe, icyubahiro ku bwawe,
Kiko kipindi cha kuheshimishwa kinakuja, kiko kipindi cha kukaa kwenye ahadi zako kinakuja.
igihe cyo kugushirwa hejuru cyo kuguma amasezerano yawe kira
Inua mikono yako kwa Bwana.
amaboko yawe ku Mwami.
Thank you Jesus.
Urakoze Mwami.
Ramoko shata rendeboko siamanda remoshia dabayata renda bakasulaba rekabarata labaya remoshia radadadaba.
Baba bosha tata babosha
Thank you Jesus. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
Banduriza muri amaboko yawe uko nyene.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O Baba wa mbinguni, hakuna. Kanisa zima tukiwa tumeinua mikono. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O Baba wa mbinguni, hakuna. O Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O Baba wa mbinguni. Mikono yako ikiwa juu. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O Baba. Inua mikono yako juu. Naona nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Ndabona imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana ziri
Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Jiachie tu kwenye uwepo wa Bwana.
wirekurire mu wirekure mu bwiza, kure mu bwiza.
Jiachie kwenye uwepo wa Bwana. Jiachie kwenye uwepo wa Bwana. Jiachie kwenye uwepo wa Bwana. Kuna watu Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anawagusa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Shaka pakaba. Yakatabarata. Rekete boshadaba. Eremo shadaba. Rekabababababa. Yababababababa. Ererere. Yakatabayata. In the name of Jesus. Nasikia Roho Mtakatifu anasema.
Ndumva Mpwemu Yera, Mpwemu Yera avuze ngo
Roho Mtakatifu anasema. Kuna watu mmekaa kwenye kipindi cha utumwa kwa muda mrefu.
wicaye mu bihe by'ubuja,
Mmevaa vazi la utumwa kwa muda mrefu.
wambaye umwambaro w'ubuja,
Na wengine mmevaa vazi la ufungwa kwa muda mrefu.
wambaye umwambaro wo mu bohero,
Mmepitiliza kile kipindi mlichotakiwa kukaa
mwararenze ico gihe mwari kubikora muri ivyo bihe.
kwenye hayo majira. Nasikia Roho Mtakatifu anasema anawatoa, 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 anawatoa kwa jina la Yesu.
Mpwemu Yera avuga ngo arabakuye, arabakuye shaka atosha rebasha reka arabakuye
Anawatoa, anawatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
izina rya Yesu,
The name of Jesus.
izina rya Yesu.
Now, nisikilize, nisikilize pale ulipo.
Nyumva aho uri, nyumva.
Nisikilize. Nasikia Roho Mtakatifu anasema kuna watu mko hapa ni kina Yusufu wa familia zenu.
Mpwemu Yera hari abantu turi hano ni ba Yosefu b'imiryango yanyu,
Ninyi ndio mnategemewa kwenye familia zenu.
mwebwe babirindiye ko ikintu mu miryango yanyu.
Na kwa sababu ya kipindi cha utumwa na kipindi cha ufungwa cha muda mrefu, mmejikuta mnashindwa kuwa tegemeo
Rero kubera igihe cy'ubucabuka no mw'ibohero umwanya munini mwisanze mwarananiwe kuba ibyo abantu yuko umuryango wanyu
la familia zenu kama ambavyo Mungu alitaka.
nk'uko Imana yabishaka.
Na Roho Mtakatifu ananielekeza ya kwamba jioni ya leo kuna watu anataka kuwarudisha kwenye nafasi zao, kuwarudisha kwenye nafasi zao, kuwarudisha kwenye nafasi zao, pale ambapo aliwakusudia kuwepo, pale ambapo aliwakusudia kuwepo, Anataka kuwarudisha pale.
Rero Mpwemu Yera ambwiye ngo yuko uyu mugoroba hari abantu ishaka gusubiza mu mwanya aho bari bategereje, abo Imana ishaka kuhagusubiza.
Na hawa
Kandi abo bantu bari hano
watu wako hapa na Mungu amewabariki, lakini kuna namna wamekuwa wanazuilika, kuna namna wamejikuta kwenye utumwa wa muda mrefu, kuna namna wamejikuta kwenye ufungwa wa muda mrefu, and they are failing to become everything that God wants them to become.
kandi Imana yarabaheza, ariko hari ukuntu bariko hari ukuntu bisanze mu bucamanza, ukuntu bisanze mu buja igihe rero bisanga baba igihe cyose yuko ikintu cyose Imana ishaka kubaba.
Na Roho Mtakatifu ananiambia anataka watu hao wanasikia moyoni ya kwamba hapa nilipo nilitakiwa kuwa zaidi ya hapa, lakini tu kuna vitu vinanizuia.
Abamwe mwera arambwira abo bantu akumva umutima wabo yuko ahandi nategerezwa kuba harengeye, ariko hari ibintu binzibi
Inawezekana ni kipindi cha kwenye utumwa ama ni kipindi cha kwenye ufungwa, lakini unajijua ya kwamba wewe ni Yusufu na hutakiwi kuwa hapo ulipo.
sinzi cyangwa igihe cyo mwibohe, ariko uriyizi ko uri Yosefu utegerezwa kubaho.
Unajua mahali Mungu amekuambia anakupeleka, unajua unatakiwa kuwa waziri mkuu, lakini ukiangalia maisha yako hayafanani na waziri mkuu.
Imana ikubwiye ko uravye ubuzima ntabwo bisa n'ubwo bucamanza.
Jioni ya leo nasikia Bwana anasema anataka kubadilisha huo utepe, anataka kubadilisha huo utepe. Sasa inawezekana ni wewe,
Rero birashoboka ko ari wewe
ni kati ya hawa watu ambao nimesema,
niko muri babo bantu navuze,
unajua mahali unapotakiwa kuwa,
uraraba ahantu ukwiye kuba, ariko ntuhashike,
lakini tu haujafika hapo, na maisha yako hayaonyeshi kama wewe ni waziri mkuu,
niba uragaragaza ko uri umucamanza,
japokuwa Mungu amekusemesha kwamba wewe ni waziri mkuu.
naho Imana yavuze ko ari umucamanza.
Roho Mtakatifu anasema anataka kukupeleka kwenye mahali pako,
Mpwemu Yera avuga ngo ashaka gushikana aho hantu,
na utaingia hapo mahali kwa sadaka maalum.
kandi uzokwinjira aho hantu kubw'igishika,
Utaingia hapo mahali kwa sadaka maalum.
uzokwinjira aho hantu kubw'ishikanwa rikwiriye,
Hii ni sadaka yako ya kuvuka, ni sadaka yako ya kuingia pale ambapo Mungu anataka uingie.
ishikana ryawe ryo kwambuka kwinjira aho hantu.